Salama. Habari zenu? Salama. Hali vipi? Fresh. Wazima sana. Vipi hali? Karibuni bwana. Nashukuru. Karibu sana. Nimefurahi bwana kuona. Karibu sana. Sasa karibu sana bwana. Karibuni sana. Vipi hali?
Fika katika himaya yako. Kwanza Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie baraka zaidi. Sisi tumekuja vijana wako, japo ni wana michezo, lakini tukiwa katika uongozi wa Bosi Mo, Mohamed Mo ndo ametuongoza hapa kwa safari hii mpaka tumefika Zanzibar. Na tumefika huku kwa jukumu letu la kuja kusema kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia anapoupiga mwingi, tukasema haiwezekani. Kuna rais wetu wa Zanzibar Hussein Mwinyi naye anaupiga mwingi. Kwa hiyo kwa baraka zao na sisi tunasema Mwenyezi Mungu awabariki. Leo tumefika katika ofisi yako kwa salama salimini. Kwa hiyo tunachokuomba mheshimiwa, utupokee kwa salama salimini tukiwa na kiongozi wetu Bwana Bosi Mo Makunduchi Villa Motel. Yeah, sina mengi.
Kwanza nipongeze uteuzi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi, kiongozi wetu, waziri wetu unatazamika. Nasema unatazamika kwa sababu niliwahi kuhudhuria uzinduzi wa kisima Afrika hii, walimwalika kiongozi wao akazindue kile kisima. Baada ya kukizindua akakichungulia kidogo, akarudi nyuma, kaogopa, akamwambia mtu ambaye alikuwa naye karibu, akamwambia mbona mnafuga na viboko? Yule ambaye ameambiwa hivyo, ambaye ni msaidizi wake, akamwambia mheshimiwa, hamna kiboko humo, ila maji yana asili ya kioo. Mheshimiwa ikabidi amuulize una maana gani? Sasa kwa kuwa kashamuelewa akawa anaogopa sasa kumwambia kwamba yule ni wewe, akamwambia tuishie hapo hapo tu mheshimiwa. Mheshimiwa, tunashukuru sana, Zanzibar imependeza, tumepata mapokezi mazuri. Kiukweli mimi nilikuwa nasikia tu marashi ya karafuu kule ni wakarimu, nikawa sijapata picha ya ukarimu wao. Sasa leo nimeingia nimeona kweli ni wakarimu. Asante sana Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi hajakosea. Tunasema mitano tena kwa Mama Samia, mitano tena kwa Mwinyi. Tunajua mitano tena ikiwa kwao, mitano tena inakuwa na kwako.
Mheshimiwa, naitwa Mohamed Haji na ndiyo mkurugenzi wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sports Promotion, taasisi ambayo tumeizindua tangia miezi mitatu iliyopita. Lakini taasisi hii tuliizindua kwa ajili ya kuendeleza mazuri ambayo yaliyofanywa na viongozi wetu wawili hawa, Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Mwinyi. Kwa nini tulifanya hivyo? Tulifanya hivyo kwa sababu tuliona tusimwachie peke yake mazuri haya ambayo walikuwa wameyatangaza viongozi wetu hawa kwa ajili ya kuwasapoti vijana. Kuna goli la mkono, kuna mambo mengine. Tukasema hapana, sisi kama taasisi kuna haja na sisi tukasema tunaenda chini tukaonyesha mazuri ya mama na mazuri ya Dr. Hussein Mwinyi kwamba hawajakosea. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nakushukuru sana. Tulianzia Dar es Salaam, tulikuwa na ligi ambayo tumeifanya na tulimaliza ligi hiyo kwa ufanisi mkubwa sana. Tulikuwa na timu 32, tukapata mshindi na akakabidhiwa kombe tu. Baada ya kumaliza tukasema tunakuja Zanzibar. Pamoja na kuja Zanzibar, tunakuja kuliendesha hili kombe, bado kutangaza mazuri ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo mheshimiwa, tumekuja huku sisi hatupoi. Tuna makombe haya ambayo unayaona matatu tutakukabidhi kwa upande wa Zanzibar, lakini makombe haya yatarindima hapa kwenye mkoa wako huu, lakini utahusisha karibia wilaya zote za Unguja. Tukimaliza mashindano haya Unguja, mheshimiwa, tutaelekea Pemba. Pemba nako tutaenda kufanya vurugu hizi kwa ajili ya kutangaza mazuri ya Dr. Hussein Mwinyi na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tutapata timu nne ambazo zitatoka Zanzibar. Timu hizi nne zitaenda kuungana na timu za bara ambazo zimefanya vizuri, kwa maana tutakuwa na ligi ya timu 8 ambazo hii ligi tutaijua kwamba tunaifanyia Zanzibar, tunaifanyia Dar es Salaam. Lakini mheshimiwa, pia tumeenda mbali, kuna elimu ya juu. Hii elimu ya juu watoto hao wamesema mazuri ambayo wanafanya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaona na sisi tuanzishe ligi kwa vyuo vyote vya Dar es Salaam, na sisi bado twende pamoja na mama, tumewasupport na sisi ni wadau wakubwa wa kuwasupport vijana hao. Ligi hiyo inazinduliwa kesho Dar es Salaam, Watoto hawa lengo lao ni kwenda kutangaza mazuri ya mama. Kwa mara ya kwanza wanafunzi wa vyuo vikuu wamepata mkopo kwenye ngazi ya diploma, haijawahi kutokea. Kwa hiyo watoto wale wanafunzi wa vyuo vikuu wakasema hapana, hapana, kwa sababu lazima tuyatangaze. Kwa hiyo waliposema kwamba tunayatangaza, sisi tumewasupport. Mheshimiwa, sisi tumekuja kwako, tuna mengi kwa sababu vijana wamechoka. Tangia tumefika, matembezi haya yamekuwa makubwa sana, tumeutembea mji wote, una mabadiliko sana. Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi, kwa kweli sisi tunampongeza na tunamshukuru sana. Tulisema kwamba Daktari Hussein akiingia mambo yatakuwa shwari, tumeyaona yako shwari. Tumepita mpaka njia za ndani ndani vibolibolini, kuna barabara za lami, nimeshangaa. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi naomba salamu hizi mfikishie Daktari Hussein Mwinyi, tumwambie kwamba mitano tena inawahusu na haina kipengele. Sisi tu tuna formula yetu sisi, twende pamoja na mama Sports Promotion, nafikiri anasema tunasemaje? Dr. Hussein Mwinyi mitano tena.
Na Samia mitano tena.
Kwa hiyo lazima hiyo uipige waelewe kwamba mitano tena ni nini. Mimi mheshimiwa nakushukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante viongozi wa Twende na Mama Samia, taasisi hii kwa upande wa wale waliotoka ndugu zetu wa bara, lakini na wale timu kazi ile ya ndugu zetu wa Zanzibar, viongozi mbalimbali wa taasisi mliopo, kiwemo wakurugenzi nimewaona, makatibu, manaibu makatibu, lakini wakuu wa taasisi pia kwa upande wa vyuo vikuu ndugu zetu na mlioambatana nao wote, nimewaona wasanii wetu na vijana wetu maarufu Mandonga na kijana wetu pale. Kwa hakika mimi kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo kwa kutujalia ikawa siku ya weekend, lakini kwetu ni siku ya faraja sana kuweza kukutana na taasisi muhimu hii ya vijana wetu ambao wanaishi na maono ya viongozi wetu wa kitaifa katika kuwasapoti katika mazuri na mema wanayotufanyia ndani ya nchi yetu. Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si mwingine lakini ni Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini na kwa upande wa Zanzibar ni Daktari Hussein Ali Mwinyi. Tuwapigie makofi. Kwa hakika mimi nina faraja mbili. Moja, nimekuwa mwenye bahati sana kwamba mashindano haya pamoja kuwa yameanza upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taasisi hii ikaona katika kuwaenzi na kuwapraise viongozi wetu, mashindano haya yaje upande wa pili wa visiwa vyetu hivi. Pengine mngeliweza kusema wache tuanzie mikoa ya Pemba au hata Unguja, wache tuanzie labda mkoa wa Kusini ama Kaskazini. Lakini nafikiri mnafahamu, pengine mnajua kwamba mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ndio mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wote Zanzibar. Mkaona hapana, muanzie kwa kaka mkubwa alafu wengine wafuate. Hongereni. Hilo moja. Lakini la pili, nimefarajika sana kwamba sisi kama kaka zenu, viongozi wenu, tunapowaona vijana ambao na sisi wanatufuata nyuma yetu, kwamba walau wanakwenda kufuatana na malezi waliopewa. Hichi mnachokifanya au mlichoanza kukifanya si tu kwamba ni mapenzi, lakini ukisikia kijana mzalendo wa nchi yake ni haya matendo mnayo. Kwetu sisi viongozi wenu na tukiwa wasaidizi wa viongozi wetu wakuu hao, kwa hakika jambo hili mnatunavya uso kabisa. Mimi nasikia fahari kubwa sana kuona mashindano haya yanafanywa kwenye mkoa wetu. Vijana wetu wanaamua kufanya mashindano haya, wanaisimamisha mkoa, lakini wanasimamisha nchi. Nchi inasimama kidogo, watu wana concentrate na mambo haya. Kwa kweli mimi nikiwa kiongozi wenu wa mkoa huu nimefarajika sana. Nilipata taarifa hizi ad hoc, kwa kweli nilipata kwa mara hafla sana, lakini wazee wetu wanatuambia mtoto wako au mdogo wako akija na jambo zuri, amekaa amebuni, amefikiri, akatumia nguvu yake ya kichwa, akaja akakuletea kitu kizuri, huna budi wewe kama kiongozi, kama mzee, kama mzazi, kama mlezi, muunge mkono. Kwa hakika sikuwa na sababu yoyote. Niliposikia ujio huu, vijana wangu nikawaambia, walikuja wakaniambia, mkuu bwana, tumekuja Tumekuja tunataka kuanzisha mashindano hapa ambayo wenzetu tayari bara wameshafanya, kwa hiyo tutaungana na wenzetu wa bara tuje tushirikiane hapa. Mimi nikawaambia ndani ya mkoa huu ruksa. Najua na nafahamu zilitokea changamoto mbili tatu, lakini sisi kama viongozi tumeshazungumza, na nitumie nafasi hii pia niwashukuru sana wenzetu wa ZFF pamoja na kamishna wetu wa michezo. Baada ya kuletewa hii, na mimi nikiwa rais wa mkoa huu, nilipaswa na mimi nikae na nizungumze na wenzangu, na nashukuru sana kwa kuniheshimu, kwa kuwaomba wawasikilize vijana ili jambo hili liendelee. Kwa hakika mwenzako akifanya vizuri basi naye mpongeze. Jambo hili nawashukuru wenzangu, na niseme tu kwamba mimi nimewakaribisha kwenye mkoa, na naweza kusema na kwa niaba ya wakuu wenzangu wa mikoa wote, mtaenda mikoa yote mtabaki salama. Hilo halina mashaka kabisa. Mtaanzia Unguja, mtaenda Pemba. Sisi bahati nzuri wakuu wa mikoa sote tunalelewa pacha kabisa, na akisha sema mmoja manake wengine tena wenyewe tunasikilizana, tuna lugha zetu. Kwa hiyo nataka niseme kwa kinywa kipana kabisa kwamba nyinyi Zanzibar mmepokelewa kwenye ardhi zote tulizokabidhiwa na waheshimiwa.